Baada ya kuimarisha EK shuleni na kuchukua hatua za kinidhamu kwa baadhi ya walimu na kuchukua hatua kali kwa watoro. Hapa mmeambiwa mdondoko wa wanafunzi. Sababu kubwa ya mdondoko wa wanafunzi kule ni watoto wa kike wanapata ujauzito. Sasa sisi tukasema tuwe walinzi wa watoto wetu wote, na kijana yeyote wa kiume, awe dereva wa bodaboda, awe mwananchi wa kawaida, awe mwanafunzi mwenzake, anaposimama na mtoto wa kike kwa zaidi ya dakika 15 anatakiwa kuhojiwa alikuwa anaongea naye nini. Na kule kwangu wanajua kwamba akisimama na zaidi ya dakika 15 akifika kwa DC anakula nini? Wanajua watu wa Ludewa. Na alikuwa anahojiwa, wewe unayesimama na mwanafunzi umesoma una kiwango gani cha elimu? Pengine unamsaidia hesabu, au umesoma geography, pengine unamsaidia geography. Kama hajasoma kabisa, kwa vyovyote vile atakuwa anaongea maneno ya kumdanganya. Kwa hiyo anakula kwanza loka. Jambo hili lilisaidia sana, wengine wakakimbia mpaka Madaba wakahama wilaya. Tulikuwa wakali sana kwenye swala hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusimamia elimu, unakumbuka nilisema nilikuta ufaulu ulikuwa 60%. Watanisaisha, wako hapa walimu, afisa elimu na wenzake. Elimu ya Ludewa ilipanda kutoka 60% mpaka 74% mwaka unaofuata. Na tukasema tufanye makambi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilipata changamoto kubwa sana kwenye swala la makambi. Moja ya mapendekezo ya utafiti tuliofanya tulipozunguka shule nzima ilikuwa ni watoto wengi wako nyuma na wanashindwa kumalizia silabasi zao, lakini pia hawana muda wa kufanya walimu wanaita kukaza maarifa, muda wa kukaza maarifa, kwa sababu muda mwingi wanatembea. Kwa hiyo tukasema madarasa ya mitihani wafanye makambi, na tulikuwa tunateua shule moja, alafu tunateua walimu mahiri kutoka shule zingine, tunawakusanya kwenye shule moja, wanafundishwa. Kwa mfano walimu mahiri wa English au wa kemia au wa no au wa sayansi au wa hesabu, wanakusanywa sehemu moja, wanawafundisha wale watoto kwa muda wa mwezi mmoja, kipindi cha likizo. Hiyo ndio inaitwa kambi. Hiyo ilitusaidia sana, kwa sababu mheshimiwa, kama unavyojua kule kijijini walimu hawatoshi. Kwa hiyo walimu hawamalizi syllabus vizuri, na muda wa kurudia masomo unakuwa haupo. Kwa hiyo kwenye makambi ndio muda ambao watoto wanatumia kukaza maarifa. Hiyo ilisaidia kuongeza ufaulu katika wilaya yangu ya Ludewa.